Ruto hii leo amejumuika na mamia ya waombolezaji katika mazishi ya David Chepkwony ambaye ni mumewe mbunge wa Njoro Charity Kathambi. Katika mazishi hayo yaliyofanyika katika kaunti ya Nakuru, rais aliwataka Wakenya kumpa muda wa kuboresha uchumi wa nchi, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Safari ya mwisho ya David Chepkwony ambaye ni mmewe mbunge wa Njoro Charity Kathambi iliandaliwa katika shule ya msingi ya Kimgul, kaunti ya Nakuru. Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakijumuika na familia na marafiki za mwenda zake kumpa buriani.
Mambo yale huyu David alifanya bila ya kuwa mtu maarufu ni mambo makubwa. Leo tuko hapa na tumekutanishwa na huyu David.
And I want to promise you, my sister, in front of your family, the president, the church, and the people of Nakuru County, as a governor of your county, I will walk with you in this journey. And where I can help you, Kathambi, I will always put you mstari wa kwanza.
Mulichagua V, Vivian, Verbena, Valentino na Victor. Wote na V. Na wa mwisho ni Victor. Labda mlikuwa mnatuma ujumbe kwamba hatimaye mtakuwa victorious.
Rais Ruto akitumia fursa hiyo kuwataka Wakenya kumpa muda wa kuboresha uchumi wa nchi na kustahimili mawimbi ya kiuchumi.
Mimi nataka niwahakikishie, tutahakikisha ya kwamba chakula mliozalisha mnapata bei ya sawasawa na vile vile mtatusaidia kulisha Wakenya wengine.
Nimeona akilalamika pale bunge ati ya kwamba iko ubaguzi kupeana bolea, ati watu ya Rift Valley, watu ya Mount Kenya walipewa bolea, hawa hawakupewa. Na ni vile tu wajui hii bolea ndio upewe, lazima ukuwe registered as a farmer, si ndio? Sasa siku ya registration walikuwa kwa maandamano.
Rais Ruto na Gachagua aidha wakiwataka viongozi wa upinzani kusitisha vitisho vya maandamano na kuwapa nafasi ya kutekeleza majukumu yao serikalini.
Will be for Honorable Kathambi.
Marehemu David Chepkwony alizikwa baada ya ibada hiyo mwendo wa alasiri.
Mavumbi kwa mavumbi.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.